Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi Zilizala Viwanjani. Mimi ni Jeff Mogira, natumai kuwa umekuwa na mchana mwema, siku imekwenda vyema popote ulipo, na bila shaka yote Zilizala inakupa taarifa na za michezo hapa nchini Kenya na nje ya mipaka ya Kenya. Vile vile kuna mashindano mengi yanaendelea mbali na hapa nchini Kenya. Timu mbalimbali zinajiandaa kama vile timu ya volleyball ya wachezaji wanaoketi chini ama wachezaji wanaoishi na ulemavu, na vile vile wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Afrika yatakayofanyika mwezi Septemba huko taifa la Ghana. Je, timu ya taifa ina uwezo wa kuwania taji ama mara hii bado watawania kumaliza nafasi tatu bora? Hata hivyo tunasubiri kuona matokeo kwendaje, lakini kwa sasa wanafanya mazoezi katika eneo la Kasarani hapa Nairobi. Mbali na hao ni kwamba mashindano ya tenisi ya Wimbledon yanaendelea ambapo mchezaji nambari 1 duniani Iga Swiatek ametemwa nje baada ya kushindwa na Elina kwenye mechi ya hapo jana ambapo alipigwa ama alitandikwa seti 2-1 na hivyo kuondokea mashindano hayo. Wengine kama Djokovic wanaendelea kupiga hatua. Mtazamaji, hii leo nina studioni ninaye mgeni mmoja ambaye ni mara ya tatu nadhani anayekuja kwenye KTN News, Collins Marigiri ambaye ni kocha wa mchezo wa kuogelea. Collins, karibu sana. Na kidogo mchezo wa kuogelea hali taabani, hali mbaya, kunaendaje?
Asante sana Jeff, asante sana Jeff, na nashukuru sana kwa kwenye studio leo ili niweze kuzungumzia wanaoendelea katika mchezo wetu wa kuogelea.
Kunani? Mbona kuna uchaguzi? Mbona kuna watu ambao kidogo wanapinga uchaguzi, kuna watu wanapinga maendeleo?
Uchaguzi ni kana kwamba ulifanyika kwa vile kulikuwa na mipangilio, mikakati ilikuwa imewekwa tayari na shirika la uogeleaji duniani na likatuma komiti ambayo ilisaidia Kenya kujitayarisha kwa uchaguzi huu. Na mikakati yote iliwekwa kulingana na katiba ambayo inasimamiwa na michezo, chama cha kushughulikia michezo uogeleaji duniani, na pia tukaratifisha katiba yetu ili iweze kulingana na ile ya shirika la kuogeleaji duniani.
Kuogelea duniani.
Na tarehe 24 mwezi uliopita tulikuwa na fursa ya kukutana na wadau wote pale Kasarani, na katiba hiyo iliweza kupitishwa, kukawa na marekebisho na ikaweza kupitishwa, na ndiyo katiba ambayo tulikuwa tunatumia kufanya uchaguzi. Na uchaguzi huo ulikuwa ufanyike tarehe 8 mwezi huu wa Julai.
Lakini haukufanyika
Ni vile haukufanyika physically, lakini uchaguzi, timu ambayo ilikuwa imepeana nominations paper zao wote, hiyo timu yote iliweza kuingia bila mpingamizi yoyote.
bila pingamizi.
Yes.
Zuia hapo, tutakuja kuzungumzia hayo baadaye. Mtazamaji, hii leo nakuuliza kwenye mitandao, usajili unaendelea katika ligi mbalimbali za Ulaya. Timu mbalimbali zinaendelea kusajili wachezaji wake. Kuna timu ambazo zimesajili wengi, kuna zile ambazo zimesajili wachezaji wachache. Lakini wewe kama fan ama shabiki wa mchezo wa soka duniani, una timu ambayo unashabikia. Je, unahisi kwamba timu yako imesajili mchezaji ama wachezaji ambao wana uwezo wa kuishindia timu yako mataji? Je, unahisi kwamba timu yako imesajili wachezaji walio na uwezo wa kushinda mataji? Sema nasi kupitia 22155 au kupitia Twitter @HassanJuma, @MogiraJeff, na bila shaka utasoma jumbe zako hapa kwenye studio. Sema nasi kupitia 22155 ujumbe mfupi au kwenye Twitter @HassanJuma, @MogiraJeff, na bila shaka tutakuwa tunasoma jumbe zako hapa studioni. Mtazamaji, tuangazie kimbwanga cha siku kabla ya kwenda mbali zaidi.